Mpaka sasa hivi una mawigi mangapi?
Mawigi na manne. Karibu ni mawigi manne. Kaeni hapo. Mawigi manne. Lakini mawigi manne yote ya kuazima hayo.
Hauna la kwako hata moja.
Hapana. Ndio kwanza akiniletea huyo dada kutoka huko China. Alioniambia tani kaniahidi, anaitwa Sunan, jina nimesahau.
Dada amekuahidi.
Ndio kasema ataniletea yeye.
Yote ya kuazima.
Yote ndio langu ndio litakuwa hilo. Nalo moja ndani lakini la kuchoma choma.
Ushawahi kuazima?
Gumu.
Ulishawahi kuazima wigi na mtu alafu baadaye ukamchelewesha labda kulirudisha, ukalirudisha likiwa
Nilishawahi. Kodi, nilikodi.
Ulikodi shilingi ngapi?
Nilikodi 30,000 Mtoni Tongani.
Akakujazia kijiji.
Kaniambia Mashanda kwa wigi langu utakupeleka nani kwa mjumbe. Nikamwambia nipeleke hata serikali ya mtaa. Sikulirudisha tena, nikakaa nalo siku 10. Baada ya siku moja, wigi ni siku moja ya pili unarudisha. Na una kodi kwa kupitia nani kitambulisho cha NIDA. Na kiacha pale ndo unakodi wigi.
Kwa hiyo Mbagala kumbe sio shida zenu kukodi mawigi.
Unakodi ukiwa tu na NIDA au kitambulisho. Ila mara nyingi NIDA. Kitambulisho cha kupiga kura utakuwa kifuatilia NIDA. Sasa NIDA ikikamatwa utakuwa wewe ndiwe. Sababu watu dhuluma, arudishi vitu.
30 yako 20.
30 kamili, 30 ndio wigi zuri. Na kubondi 10,000 40,000 siku moja. Siku ya pili unarudisha. Kama hujarudisha unapigwa faini.
Lakini ipo wigi la kukodi hata 15,000.
Lipo lakini na kwa solid quality. Na kwa ili mradi tu. Lakini 30,000 40,000 hadi 50,000 hadi laki ndo wigi zuri kwa si watu wa mashughuli.